Na katika tukio jingine la tanzia, mzozo baina ya wanafunzi wawili ulisababisha kifo cha mmoja katika eneo la Malava. Wanafunzi hao kunradhi, walikuwa wakizozaziana kifaa cha kompyuta cha kuhifadhi stakabadhi maarufu kama flash disk. Kitendo hiki kimetia wasiwasi kwa wanafunzi wengine walioshuhudia. Omar anaarifu zaidi.
Kifo cha mwanafunzi huyu kilisababishwa na mgogoro kati yake na mwanafunzi mwenzake juu ya kifaa cha kuhifadhi stakabadhi za kompyuta, yaani flash disk. Mgogoro huu ulipelekea mwanafunzi mshukiwa kuchukua hatua mikononi mwake kwa kumchoma kwa kisu na kumjeruhi shingoni kabla ya kuaga dunia katika hospitali. Kitendo hiki kimetia wasiwasi kwa wanafunzi wengine walioshuhudia. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Charles Kokonyo, inadaiwa mwenda zake aliyefahamika kama Austin DC alitofautiana na mshukiwa kwa jina Simon Mudavadi kuhusu flash disk kabla ya mshukiwa kumdunga kisu shingoni na baadaye kufariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Royal mjini Malava.
They had reached an agreement that money be refunded. We were not aware as the staff that this was going on, but we discovered this morning that some money had been refunded and Austin had claimed for what was remaining. But unfortunately, it happened. All this happened in the staff room where they had been brought to meet the deputy who was going to listen to the case because it was a second time.
Mkurugenzi wa elimu kaunti ndogo ya Malava Anne Shiundu amewarai wanafunzi pamoja na wazazi kuwa watulivu huku uchunguzi ukiendelea. Naye kamanda wa polisi eneo la Kabras Peter Mwanzo amethibitisha tukio hilo huku akiwataka wazazi kufanya mazungumzo ya mara kwa mara na wanao ili kuzuia visa sawia na hivi.
Tuliweza kukimbia pale na kupata wale watoto. Mmoja tulimpata akiwa bado hajafariki, lakini alidungwa kisu hapa kwa shingo, alikuwa na deep cut, na alipokimbizwa hospitali hapa Malava, unfortunately akakuwa pronounced dead. Tuliweza pia kushika huyo kijana mwingine ambaye tuko naye sasa kwa police station, ambapo ataface charges za murder.
Visa hivi vya wanafunzi kuchukua hatua mikononi mwao si mara ya kwanza kutokea katika shule tofauti hapa nchini. Kwa sasa maafisa wa polisi wamelivalia njuga suala hili. Omar Abdi, KTN News.
Kwingineko, mwenyekiti wa muungano wa wachapishaji vitabu KP